Tunasema dead slow, lakini mnafika wakati fulani unaweza kuangalia katika mazingira kama haya, hamwezi kutengeneza move nyingi, kwa hiyo unajaribu kupiga kwa mbali, kwa hiyo unakuwa na mid range na long range ili wasaidie mabeki kukosa utulivu muda wote wakati timu inapoingia kwenye final third. Jesse John.
Inakuwa ni
Ya near post ama far post, kwa hiyo itategemea goalkeeper ama anajiposition namna gani. Vizuri kama tulikuwa tumesema, kama akiweza kusema semi bending na ndio alichokifanya, kwa sababu ule mpira umekwenda umenyoka, lakini una curve na Abarora alikuwa amerudi huku nyuma, na ndio maana hakutaka kumiliki kwa maana ya kukamata, ameamua kupunch kwa sababu alikuwa off timing, na kama angelazimisha kukamata inawezekana asingeweza kumiliki vizuri, na ikawa ni kama rebound hivi na mtu akamalizia. Na ule mpira Siboma, na kwa sababu ni left footer, angekuwa mtu right footer pale mpira umekuja kwenye mguu wa kulia, bahati mbaya kama angekuja mguu wa kushoto Siboma pale hakuachi. Jesse John.
Asante sana
Anacheza vizuri leo, lakini ule mpira kukaa vizuri kwenye mguu, kama ingekaa imejaa vizuri in step shot standard, nadhani Abarora angetetemeka ama angeyumba kwa namna moja au nyingine, angepata tabu. Lakini bahati mbaya mpira ule umekwenda kidogo na momentum ndogo kiasi kwamba Abarora ameudaka tu kwa kirahisi sana. Jesse John. Sioni lilio, unaweza kusema kwa asilimia mpaka sasa hivi Yanga ameonekana kuwa na mashambulizi yenye madhara lakini yenye uhakika zaidi, wanapanga vizuri mashambulizi, na kwa mara ya kwanza namuona Molinga leo anacheza kama striker kwa sababu kwanza kiwango idadi ya kuanguka anguka imepungua ile frequency, lakini la pili anajua kukaa kwenye nafasi akitumia mwili wake vizuri. Kidogo weakness nayoona ni second striker ambaye ni Mapinduzi Balama, wakati mwingine anakuwa mbali sana wakati Molinga na hii hali ya hewa anapopata ule mpira. Kwa hiyo kama angekuwa anakuja jirani ndani ya mita 3 ama 4, na maana angekuwa akigeuka akitepu ule mpira anacheza back pass, alafu watu wana drive mipira toka kule nyuma. Lakini all in all bado wanacheza vizuri timu zote mbili. Jesse John, kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kuifanya back line ya Yanga isiwe na mapumziko, isirelax. Sio kidogo umeguswa anadondoka na muomba referee msaada, hakuna hiyo.
Kona anakwenda kupiga Joseph Maundi. Ulipigwa mpira ule pale akaenda akaucheza pale mlinda mlango pale Shikalo ule. Mabeki wa Yanga kwa wamezubaa pale ukamgonga wakati anataka kupunch ule mpira ukamgonga mchezaji mmoja wa timu hii ya Azam, hapana shaka ni Joseph Maundi pale. Ukarudi kwa ndani ya kimia ukiwa ni mpira wa juu mwalimu.
Naam, ya tatizo ilikuwa ni administration na organization kwenye final third au kwenye penalty box, kwa sababu kuna kanuni wakati unapiga penalty au mnapigiwa set pieces, na hasa mipira ya kona kama ile tunaita 4Bs. Sasa kulikuwa na hali fulani ya wachezaji wa Yanga kama vile hawakuwa aware, yani licha kwamba mpira umeenda kuwekwa kule, lakini ni kama vile hawakuwa aware, walidhani labda wale watapiga short corner, lakini Wadada ameonyesha kabisa, Bruce Kangwa Sole ameonyesha kabisa kwamba na drive mpira mrefu in swing ili kujaribu kutengeneza mashambulizi ya haraka ya moja kwa moja. Sasa mawasiliano yamekuwa hafifu kati ya Shikalo, alikuwepo Lamine Moro na Alisson Somtoni. Sasa ule mpira baada ya ule kama ameutema vile, hakuna beki aliyekuwa reactive kwenda kucheza ule mpira hata kuondosha ukawa kona. Ni goli ambalo limekuja kutokana na pressure ya namna gani Maundi alivyokuwa ameingia haraka kwenye penalty box. Jesse John.
Na sema tutokea huko chini chini huko.
Ya siku zote mpira huwezi kuanza juu. Wataalamu wanaamini kabisa kwamba kutokana na research, ukitaka kupata majawabu ya shida zako ulizonazo kwenye mpira lazima uanze na vijana wadogo na ziwe ni program endelevu. Wanasema football youth programs is a means to an end but not an end by itself. Yaani huwezi kutegemea kupata matarajio au mafanikio kama uwekezi vya kutosha chini. Yes, John.
Asante sana mwalimu Kashasha, tutawatafuta hao vijana wadogo wadogo kwa sasa hivi. Kuna mikakati ya kuboresha TBC taifa upande wa michezo. Asante sana.
Lakini pia ni nzuri sana kwenye handle mpira, ball handling ni mzuri sana, atemi mpira ovyo ovyo, lakini pia katika mashambulizi ya haraka haraka huwa panic, ndio kinachomsaidia. Kwa hiyo jicho lake linabaki kuangalia ule mpira namna unavyokuja, line of the ball. Jesse John.
Chirunda anakwenda, Chirunda anagonga moja ndefu ile kwake huko, anakwenda kule Sure Boy katikati ya dimba, Sure Boy, Sure Boy anachukua mpira anagonga moja ndefu ile kwake huko, anakwenda kule Obere Chirwa, Chirwa anakwenda huko sasa. Haya. Anakwenda kule sasa Sure Boy anamwachia mpira kule, anakwenda Nico Wadada, Nico Wadada. Nico gonga huku kwake Sure Boy, Sure Boy anakwenda kule Sure Boy, nyang'anya mpira pale. Anafika pale Molinga na control, Molinga anafanya madhambi. Inakuwa ni foul. Inakuwa ni foul itapigwa kuelekea katika lango la vijana hawa timu ya Azam. Yuko chini pale anagaagaa pale Molinga. Yuko chini pale anagaagaa. Mwalimu, pambano hili sasa naona limekuwa kama vile kunakuwa na rafu za hapa na pale ndogo ndogo za rejelea zile.
Alafu za rejareja, lakini kama tulivyosema awali kwenye utangulizi, aina ya timu zinazokutana leo kwa maana ya ukubwa, rekodi zao, lakini na namna jinsi ambavyo wameinvest. Yanga wanaweza kaonekana kama vile wanataka kurudi kwenye ushindani kwenye mstari, wakiwa wamesajili wachezaji wa kutosha ambao wanaonekana kuwa na viwango bora. Azam wakiwa wameongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo, lakini kwa maana kujazia yale maeneo ambayo nafikiri yalikuwa na kidogo yanahitaji kuongeza nguvu. Lakini pia ni timu ambazo zina ushindani wa muda mrefu. Kama nilivyosema kwenye takwimu pale awali, hii itakuwa ni mara ya 19 wanacheza, lakini katika mara 18 walizocheza Yanga ameshinda mara 6, Azam ameshinda mara 6, wametoka sare mara 6. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani ni timu zenye ushindani, ni timu ambazo zikikutana ni ngumu sana kuweza predict nani anaweza kushinda. Watu waliozoea kuja na matokeo mfukoni, mechi hizi hazihitaji kuweka makisio ya namna ile, na kama unataka kubeti wala usisubutu, kwa sababu hao wote ni wababe, ni watemi wa soka la Tanzania. Dabi ya Dar es Salaam kwako. Approach ya game hii, Azam wanacheza mipira mirefu kutoka nyuma, Yanga anakuja na ground football kutoka nyuma. Sasa unaweza ukaona kuna namna fulani, kuna contradiction au kusigana kwa mifumo, lakini kila mmoja anafaidika na system yake kwa sababu ame practice, ame train na ana watu wa kufit katika mifumo hiyo. Jesse John. Kidogo subjective analysis baada ya dakika 45 za awali kuwa zimekamilika na Yanga akiwa nyuma kwa bao moja, lakini kwa mpira ambao unaonekana kutokuwa mbovu, mpira mzuri licha ya hali ya hewa kutokuwa sawasawa kwa maana ya kiwanja, lakini timu zote kwa ujumla zinacheza vizuri. Timu zimeshambuliana, naweza kusema ni kama asilimia 75 na mwingine asilimia 45 ama 50. Yanga amekwenda kwenye eneo lake la mwisho mara 16, ni sawa na kila baada ya dakika 2.81 wanafika kwenye penalty box au kwenye final third, eneo la ulinzi la Azam. Wakati Azam wamekwenda kwenye eneo la mwisho kujaribu kutafuta bao mara 9. Hii ni sawa na kila baada ya dakika 5 wanajaribu kuapproach goli la Yanga ili waweze kupata bao, na tayari wameshafanikiwa kwenye dakika ya 25 hivi. Robo ya pili ndio wamepata bao. Baada ya kuwa mpira umeanza, timu zinapiga mashuti, wanajaribu, lakini bado Yanga ameonekana kuwa na uchu sana kujaribu kutafuta mabao kwa kupiga mipira mingi golini. On target wamepiga mipira 7 na off target mipira 5. Combine hapo unajumlisha ni mipira 12 ambayo imeelekea upande wa kuvuka goal line. Kwa upande wa Azam mipira 3 on target na mipira 3 off target. Kwa hiyo unaweza kuona mashambulizi ya Azam ya pamoja na kwamba wamepata bao, lakini hawawezi kufika zaidi kwenye eneo lao la hatari ama eneo la hatari la kushambulia, kwa maana eneo la ulinzi la Dar es Salaam Young Africans. Magoli yaliyokoswa koswa tunaita near miss ndani ya penalty box Yanga nafasi moja, Patrick Sibomana amechelewa kucheza rebound. Kama angekuwa sharp na ule mpira ukaja mguu wake wa kushoto ambao ndio mguu wake ni left footer orthodox, basi huenda wangepata bao na wangeshasawazisha. Kwa upande wa Azam hakuna near miss hata moja ndani ya penalty box wala nje ya penalty box. Mashambulizi kupita pembeni, Dar es Salaam Africans kidogo upande wa kushoto hauna nguvu kubwa. Mashambulizi yote yanayokwenda kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia ama kwenye eneo la ulinzi la Azam, mengi yanapitia upande wa kulia ambako Juma Abdu akishirikiana na Deus Kaseke wamepeleka mipira mingi kwa maana ya diagonal cross au direct cross ama square cross, semi volley na high volley, na michache sana amepiga ground cross. Upande wa kushoto ni moja tu cross iliyopigwa na Molinga aliyekuwa ametanua uwanja upande wa mashariki. Kwa upande wa Azam unaweza ukaona wana operate interchangeably kwa asilimia 50 kwa 50. Cross tatu, I'm sorry, tano kutoka kushoto, tano kutoka upande wa kulia. Na hii ni kwa sababu na watu wawili ambao wana interchange flanks, lakini ni wazuri sana kwenye kukimbia. Tunasema modern athletics ama athleticism, kwa maana ya kudrive mipira, lakini wana agility ya kutosha, wanakimbia zigzag run, ni wazuri sana. Nado pamoja na mwenzie Joseph Maundi ni watu ambao wanakimbia muda wote. Kwa hiyo unaweza kuona mpango kazi wa Azam wanapiga mipira mirefu toka nyuma, kwa maana snake strategy ama direct free combination play, wakiujua wana watu ambao wanaweza kweli mipira kaiweka chini alafu akakimbia nayo na bado wakamanuva kujaribu kuingia kwenye lao la mwisho. Kwa hiyo mipira mitano kushoto, mipira mitano kulia, na hii inatafsiri kwamba matumizi ya energy ni asilimia 50 kwa 50. Ukiukata uwanja kwa marefu unaweza ukaona 50 kwa 50, wanakwenda kulia, wanakwenda kushoto, kitu ambacho kinafanya wabadilike badilike, na inawezekana ni mbinu nzuri sana ya kutafuta bao na kutafuta udhaifu wa walinzi, hasa fullbacks Wakiwa wanaweza kupasuka ama kuwagawa pia central defenders wa Yanga. Kwa hiyo kwa utaratibu ule wanajaribu kucheza vizuri wakitumia energy vizuri, lakini na cardiorespiratory endurance kwa pande zote mbili ni 50 by 50%. Fouls ndani ya penalty box zote hakuna. Kwa upande wa Yanga nje ya penalty box foul 6 na Azam fouls 8. Offside moja, ni mpira ambao unaonekana strikers wanaonekana kujielewa vizuri, hawaotei ovyo ovyo, wanakwenda na move, wana uwezo wa kusoma mchezo, game reading and game understanding. Hiyo ni moja ya kanuni kwenye mpira wa kisasa, modern football. Tunaotea mara nane mara saba, kama mimi mwalimu namtoa nje huyo, lakini hawa wanaonekana wanaweza vizuri, positional adjustment ama positional play. Kadi so far hakuna, jambo jema. Goli moja dakika 25. Kona kwa upande wa Yanga 4, tatu zikipigwa kwa upande wa magharibi na moja upande wa mashariki. Kwa upande wa Azam ni moja moja, jumla kona mbili, mashariki moja na magharibi moja. KPIs maana yake key performance indicators, vitu ambazo au ambavyo unaweza kufanya ukajaribu kuiassess timu na mwisho wa siku makochi wakajaribu kufanya marekebisho ama kuviboresha hivyo vilivyopo ama kuvidiscourage na kufanya mipango kazi mingine kupunguza madhaifu. Yanga wanaonekana kuwa wazuri kwenye supply line, wanaonekana nafasi nzuri, yani mstari wa ugavi tunaita, kuanzia kwa fullback wa kulia, central defenders wawili na fullback wa kushoto. Wanacheza vizuri kwa kweli, wanajaribu sana kujipanga kiasi ambacho hawatoi nafasi kirahisi rahisi, na midfield ya Azam wanacheza pamoja, collective midfield. Lakini pia Yanga wana wing backs wazuri. Jafari anakwenda vizuri pamoja na Juma Abdi anakwenda vizuri, japo Jafari hajawa msaada sana kupiga cross, anacheza nyuma ya mstari wa katikati, option line. Kwa ndio maana unaweza ukaona Sibomana amekuwa ana msaada sana leo, kwa maana ya kuleta pull out crosses kuingia ndani ya penalty box, lakini upande wa kulia wako sawa sawa, akicheza sana Juma Abdi na kwa kushirikiana kwa karibu sana na Deus Kaseke. Kwa upande wa kiungo mkabaji wa Yanga Papi Kabamba Shishimbi nahodha anacheza vizuri sana leo, anaziba mianya yote katikati ya Ali Sonso Mtoni pamoja na Lamine Moro. Kwa muda mwingi unamuona na wanapoanzisha mashambulizi anakuwepo pale akijaribu kuomba mipira kwa pasi fupi fupi za mita chini ya 6 ili aweze kujaribu kucheza na viungo washambuliaji. Niyonzima kwa upande wa kulia pamoja na Mapinduzi Balama ambaye anacheza kama nambari 10 leo, lakini akiwa anajaribu kurudi nyuma sana, wakati mwingine unamuona mpaka kwenye penalty box akija kuomba mipira na anapiga 1 1 2 au give and go kuharakisha mashambulizi. Uingiaji wa kwenye penalty box wa Yanga ni mzuri, lakini wanakosa tactical plan, tunasema second tactical entry, yani mbinu ya pili ya kuingia kwenye penalty box. Pale sio swala la ufundi, ufundi wanao unaonekana kutosha, na leo nafikiri Moringa Falcao naweza nikasema jina sasa anafanana nalo, at least anaanguka kidogo, anasumbua mabeki wa Azam, ana control mpira akiwa ameangalia golini kwake, anageuka na turn, anasaidia kuchezesha team, anapiga square passes, penetration, diagonal, anacheza vizuri sana leo. Only that anakuwa na eneo kubwa la kucheza mbele ya goli. Work rate yake iko kubwa sana. Kama angekuwa na switch anapata wasaidizi wa karibu, yeye anacheza kwenye eneo dogo kwa maana ya engo B na engo A, na hakika angeweza kuwa ameshapata bao. Kwa upande wa Azam wanacheza vizuri, midfield yao iko mobile, wanazunguka sana. Nimewahi kusema hapo awali, Nado pamoja na mwenzie Maundi Joseph wanakwenda vizuri, wanakimbia, they are very athletic, yani ni watu ambao wakipata mpira wao wanachojua ni kuondoka haraka haraka, lakini wana functional midfield ambayo ina dispute mipira. Wakiwa kwenye nafasi nzuri wanapeleka timu mbele, wakiona kama vile wameshindwa plan kwenda mbele, wana hold mpira, wanapozesha, wanacheza back pass, diagonal back pass, kulia na kushoto kwa Wadada pamoja na mwenzie Bruce Kangwa, ili waweze kuanzisha mashambulizi kutoka pembeni kwenye sideline. Lakini ni wazuri pia kwenye immediate pressure, one on one situation, walinzi wa Azam. Mashambulizi yaliyokuwa yanakwenda ni mengi, lakini ni wazuri sana kwenye instant reaction, kitu ambacho kinafanya Yanga walazimike kutoka kwenye eneo la mwisho kwenye penalty box na kujaribu kucheza wide square na wide square, kulia na kushoto, kitu ambacho kinakuwa ni faida kwa wao kujiorganize na kujipanga upya. Kingine kwa ujumla wake, mechi nzima hawana kasi kubwa. Nafikiri Jesse amesema mwanzoni pale, uwanja sio rafiki sana, kwa hiyo anachukua tahadhari kujaribu kucheza kwa kutaka vipimo na calculations ambazo wanafanya wawe na timing ya kutosha. Kwa hiyo tunasema mpira wa leo una economy speed rate, sio kasi ya juu sana, sio kasi ya chini sana, tunaita dead slow. Kwa hiyo ni economy speed, kitu ambacho ni kwa ajili ya tahadhari na kutofanya makosa mengi kutokana na hali ya uwanja kuwa na maji maji. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha Sia Cheyo kutoka Nsemulwa kwa Mkumbo Mpanda Katavi, anatupata vizuri sana. Mama Gati PPF Kiseke anatupata vizuri TBC.
Anatakiwa ushindi Yanga goli 3. Amani Mbemba Baba Ade Tangulia Nyifunda Yanga ushindi goli 2. Ayubu Hindu Magomeni Sokoni anatakia Azam ushindi wa goli 5. Na Maleche ya Mr. Maleche na Mrs. Maleche kule Songea anatakia ushindi timu ya Azam goli 2. Haya. Wajadi fundi wajadi binadamu Mashaka na Bi Mariam Wajadi mkiwa mtu wanatakia ushindi timu ya Azam goli 3-0. Naam, wadhamini wetu hawa ni Big Blast Babu Gamu, hao wanakuambia inakuchangamsha, inakupa raha, furaha tele. Ukila wala ukitafuna wala usikii mataa yako kuumauma. Halikadhalika inakupa uchangamfu muda wote na ipo katika ladha mbalimbali, milimao, kutaka ndimu, kutaka chungwa na kadhalika. Ni Big Blast Bubble Gum hiyo wanaitwa hivyo. Ni Turbo Soft Bubble Gum kutoka kampuni ya Big Blast.
Sasa inacheza vibaya hii.
Asante team, asante.
Inacheza vizuri lakini sasa kamati nazo zina kazi zao za kuhamasisha. Haya bwana, wana touchline hao, nikizungumza hapa kwenye touchline kwako Jesse John.
Studio wadhamini wetu. Chilunda anacheza na Obrey Chirwa, lakini mara nyingi anacheza kwa katikati, tunasema vile ni midfield.
Ni mfumo ambao wanakuwa wanacheza kama 3-5-2, lakini wakijaribu kutengeneza shimo mbele yao ili iwe ni rahisi sana kuingia Nado pamoja na Maundi ambao nimesema wana kasi na ni wanyumbufu. Kwa hiyo wao wanatengeneza nafasi kwa wenzao waingie pale katikati. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unaweza kuona hata ile goli lilofunga, bao lilofunga Azam limefungwa na Maundi wakati yeye anacheza pembeni, kiungo mshambuliaji toka pembeni, tunaita wide attackers, lakini bado anaenda kujifit mbele ya mabeki wa Yanga na akasababisha purukushani pale na wakapata bao. Kwa hiyo ni system tu ambayo inatengeneza nafasi mbele. Ndio maana nikawa nimewasifia back line ya Yanga kwa kuziba mianya, tunaita supply line. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Inakuwa ni goal kick, mpira unawekwa pale upate kupigwa kuelekea katika lango la vijana hawa wa timu hii ya Azam. Lamine Moro. Meseji zenu ni nyingi kweli, tutazipunguza kadri tunapopata nafasi.
Na hata kwenye uchambuzi hapa wakati tunajaribu kuelezea kilichotokea first half, nilisema kwamba hakukuwa na nguvu yoyote, hapakuwa na tishio lolote kutoka upande wa kushoto mwa Yanga. Na maana Patrick Sibomana hakupiga cross hata moja leo, na cross iliyotoka kule ile moja ya Yanga aliyoipata alipiga Falcao huyu Molinga David. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anachojaribu kufanya hapa ni kuweka twin strikers, watu ambao ni typical strikers, kwa maana washambuliaji, kuipush timu ya Azam kwenda kwenye eneo la mwisho, na ikibidi wafanye makosa ambayo yakatumiwa na viungo wachezeshaji wanaotokea eneo la katikati la Yanga. Kwako Jesse John.
Nado.
Anahitaji kustiki, yani mashambulizi ya Yanga yasichukue muda mrefu sana kwenye sideline ama kwenye flanks, ili waweze kutumia au strikers wao wawili ambao wameingia, mmoja akiwa fresh na mwingine ameanza mwanzo. Na Falcao leo David Molinga anaonekana kidogo kucheza kwa kutumia maarifa na kuwa na ile sifa striker, kwa sababu hawapi nafasi mabeki wa Azam wakarelax. Kwa hiyo lazima viungo wachezaji wa pembeni, wide receivers ama wide attackers wanaotoka pembeni, Kaseke pamoja na mwenzio Mapinduzi Balama, wanatakiwa kuingia deep kwenye penalty box kwa kudrive mipira ili backline ya Azam isiweze kuwa na advantage ya kuclear mipira ambayo wanaipeleka mirefu kwenye lao la mwisho. Lakini kwa upande wa Azam pia wanahitaji kujaribu kubadilisha mfumo. Lazima Chilunda na mwenzie Chirwa wasikimbie goli, wacheze ndani ya engo A na engo B, pembe A na pembe B, wawaachie Maundi pamoja na mwenzie Nado kupatrol ama kucheza mipira kwa kuidish ama kwa kusupply mipira kwenye final third. Jesse John.
Bryson Raphael kwa
Ni dhahiri kwamba ni pembe A kwenye kingo ya pembe B na pembe A, mara ambapo mchezaji mzuri goli lote analiona vizuri. Sasa inategemea anaamua kupiga ule mpira kwa staili gani. Pala akiweza kucheza standard shot straight ama straight shot, ule mpira unaweza, lakini apige hasa kama alivyokuwa akina enzi zao Malem Gagarino, pale anakuonyesha anapiga hapa na mpira unakuja kama bomb. Lakini itategemea pia anaweza akaamua kuspin ule mpira. Angalia, lazima angalie goalkeeper anakaa wapi Abarola, ili hakuweza kuamua yeye anacheza wapi, lakini na hiyo spin lazima yeye inakwenda inashuka. Jesse John. Anga ubunifu unakuwa ni kidogo.
nimepotea kidogo sana.
Ya ubunifu ni kidogo, sababu hapa ukienda kwa formula ile ambayo timu inakuja nayo inaweza ikawasaidia ku build up mpira au kutengeneza mashambulizi au kuunda mashambulizi toka nyumba katikati kwenda mbele, lakini sasa inafikia mara lazima kunahitaji improvisation ili iwe ni rahisi kutengeneza nafasi za bao wewe mwenyewe, lakini muda mwingi wanaonekana kucheza kwa kanuni ambayo inawezekana isiwasaidie. Wanakuwa na ile mob system play, lakini shida ni ile interchange zone mbele ya goli, kitu ambacho ma back line au back line ya Azam inaonekana kucheza ile system ya one on one defense ama man to man marking. Jesse John.
Yanga anakwenda, Yanga anakwenda.
Kulia ambao ndio wake, akatandika blockbuster moja high volley, lakini kama angekuwa ule mpira umekaa kwenye kiatu standard shot nadhani ama instep shot, huenda Abalora angesumbuka nao.
Ilikuwa ni kona ile pale.
Ya mechi na tension, mechi na pressure, lakini Cioaba tunamjua ni mwalimu ambaye niko very active kwenye bench, in game instructions, mwalimu ambaye anatoa maelekezo muda wote, na wakati mwingine wanakuambia kama mwalimu ulikuwa mchezaji, basi wakati mwingine vitendo vile unarudisha akili yako nyuma kwamba zama zile wakati mimi naupiga ningekuwa nafanya hivi. Kwa hiyo anakuwa emotional akijaribu kuwapusha wachezaji wake, na hasa mechi inapokuwa nzito kali na mashambulizi yanakuwa ya moto moto namna Jesse John. Na timing, lakini bahati mbaya ule mpira ameinua mguu supporting leg ama landing foot, mguu wa kushoto au kusogea kiasi kwamba apate balance nzuri, umbali kutoka kwenye mpira ulipodunda na yeye alipo ukaa ni mkubwa kiasi kwamba mguu ule ukaa kama anapiga hewa hivi.
Inakuwa ni kona inatolewa kule. Tigere alikuwa anakwenda ule wa Azam. Inapigwa kona kwa kimbia, lakini ni akili sana wachezaji wao wengi. Hao kubwa kubwa hawa.
Ya, kwa sababu unaweza ukaona faida ya mili waliokuwa nayo, urefu waliokuwa nao, lakini wakati mwingine wanakuwa wepesi kupokonywa mipira na walinzi wa Azam ambao wakati mwingine ana mili mikubwa. Unaweza kumuona Abubakar Sam Sure Boy alivyo mjanja mjanja kuscreen ule mpira kiasi kwamba mshambuliaji au mchezaji wa Yanga haupati kirahisi, anakuwa na faida ya kucheza wa kwanza. Second ball kwako Jesse. Wakati mwingine lazima tuone kwamba hawa waamuzi nao wana akili, lakini pia wanasimamia sheria. Ali Mtoni Sonso alichokifanya si kitendo cha kiungwana, naweza kusema hivyo. Very unfair play, sio fair play, unfair, kwa sababu mchezaji wa Azam alikuja kama anacheza deep sliding tackle, ilikuwa ni mpira wa kugombea watu wawili karibu kabisa na mstari wa pembeni sideline, na akawa ameuwini ule mpira Sonso, mchezaji yule wakati akiwa uvunguni mwake baada ya kuwa ameukosa ule mpira, lakini kwa makusudi kabisa, intentional foul, akaamua kumsigina, ameinua mguu na mimi nimeona, akamkanyaga kama vile mtu unawasha pikipiki zile za kizamani zilikuwa zinaitwa matures. Makosa sana kwa kweli, mchezaji wakubwa anatakiwa kujifunza. Amegharimu timu yake, amepewa kadi nyekundu, straight red card.
Na Yanga watakuwa pungufu, bado yuko chini pale. Mchezaji wa Azam yule, nitawaambia ni nani.
Dhidi Kagera, mchezaji wao kiungo yule mwenye nywele nyingi anaitwa, alipigwa kadi mbili za njano, mwisho wa siku akazawadiwa kadi nyekundu, kiungo yule Mo Banka. Leo kadi nyingine nyekundu, maana yake timu inadhoofika na hao wachezaji wote waandamizi, wachezaji wa msaada wanaotegemewa. Lakini yote kwa yote, nadhani ni kazi ya benchi la ufundi kuwa na session ya kufundisha discipline na kucheza mchezo ambao ni fair dhidi ya mpinzani wako. Yes, John. Sababu wana wachezaji watatu typical strikers au natural striker, Falcao, David Moringa, Ipe huyu Michael Coast pamoja na mwenzie au mwenzao Nchimbi Ditram. Sasa hawa kama mmoja wapo angeweza kusimama, ina maana wana faida ya kuwa na ile tunaita speed striker, striker namba 1, namba 2 na nambari 3. Kwa hiyo mmoja angeweza kuwa anapata space pale, anafanya ubunifu na unyumbufu ili waweze kupata mabao, lakini imekuwa ni ngumu dhidi ya beki ya Azam Jesse John.
Haya, anaangushwa mchezaji wa timu ya Azam kule, lakini analalamika hapa Azam, anasema referee twende, hamna kitu hapo. Acha janja janja.
Lakini pia first touch yake ina matatizo, yani hayuko smooth, hayuko friendly sana kwenye mpira anapopata mpira mara ya kwanza, yani anakwenda na nguvu kubwa kwenda kukuta mpira. Sasa mwisho wa siku control inakuwa sio rafiki sana kwake. Touch ya kwanza ukishaweza kuimudu vizuri, maana unafanya maamuzi ya nini unataka ukifanye na mpira uendekee upande gani, na unaweza ukafanikiwa. Hayuko soft sana kwenye mpira, it's not friendly, yuko tu mechanical anapofuata mpira. Papy Kabamba Tshishimbi captain amecheza vizuri sana, lakini sasa kilicholeta tofauti ni kwamba ule mpira ulikuwa uko una move chini, unatambaa chini, lakini ilikuwa ni kama wanagombea ule pasi imepigwa, amepigiwa pasi Ngoma akaa anaenda kupokea, Tshishimbi naye akaa amefika kufanya blocking, lakini kwa sababu Ngoma ni mrefu, kwa vyote vile nafikiri katika kujaribu kupedo, kutumia mikono kutafuta momentum ya kwenda mbele, akaa amempiga Papy Kabamba Tshishimbi, lakini si kwa kukusudia, ni katika kutengeneza nguvu ya kuondoka, take off momentum. Jesse John nao walitumia Yanga ni timu kubwa, nadhani hatujafikia hapo pa kukuamini moja kwa moja, ukizingatia hata rekodi zake zikiwa hazieleweki vizuri vile vile.
Kamuntu anacheka hapo. Lakini hakujaribiwa huyu naona.
No. Alikuwa amekataa kabisa, alikuwa anataka aanze kupangwa, lakini Yanga akasema hapana, kama ndivyo tutaona, lakini baadaye akakubali, wakaenda wakasafiri pamoja kwenda nyanda za juu kusini. Kwa hiyo wakati wakiwa Mbeya alikuwa na train.
Muda wote nadhani mwalimu
Anapiga pira dana nyingi, ikabidi achukue.
ya, lakini nafikiri walijaribu kumwassess na mwisho wa siku wakamwona anaweza akawafaa. Tatizo naloliona ni kwamba wakati mwingine soka yetu kwa hapa ndani linaonekana gumu sana. Sasa wachezaji wanaokuja hawa anaweza kali underrate akafikiri ni kazi nyepesi, hata makocha vile vile, lakini wakifika hapa shughuli yao wanaiona inakuwa ngumu sana,
Dakika 4 za nyongeza
kwa sababu kilichotarajiwa sio anachokiona.
na wakati umezidi kutarara. Ameingia jezi nambari 28, nitawaambia ni nani kwa upande wa timu ya.
Asante sana Jesse John, pambano lilikuwa zuri, la jadi la kujituma, linalofurahisha licha ya uwanja kutokuwa rafiki sana, lakini kumeona matumizi ya akili, matumizi ya nguvu na burudani ndani yake, entertaining football as well as competitive football. Lakini Yanga lazima wajiulize, mechi mbili mfululizo wanapoteza licha ya kucheza sana, wamepress sana, lakini nafikiri mipango haikuwa matumizi, planning kule mbele imekuwa kidogo ni shida, licha ya kuingiza strikers wanne mpaka dakika ya mwisho. Walikuwa wanacheza typical strikers wanne, Tarek Moringa, Falcao, Nchimbi pamoja na Ipe. Lakini yote kwa yote, benchi la ufundi watakuwa na haja ya kujiuliza na kuona nini wafanye based on ujo wa mwalimu mpya huyu. Nafikiri pia nayo hiyo inaweza ikawa inachangia transition period, kipindi cha mpito kutoka kwa Mkwasa kwenda kwa mwalimu mgeni akiwa na philosophy ya kwake ambayo nafikiri anaamini itaibeba Yanga. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha.